Iwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Haleluya.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi siku ya leo kwa kuweza kushiriki na kuweza kuingia katika huduma hii ya maombi. Abechangibwe.
Amen.
Leo tutajifunza somo letu ambalo Mungu ameona vema tufundishane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri mtu anayeamini Mungu, Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuata njia nzuri, njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini, kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika safari. Siku moja, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kitabu cha Luka, Luka sura ile yake ya kwanza na mstari wake wa 24. Tutasoma kitabu cha Luka sura yake ya kwanza na mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi: hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa mbingu zote. Neno lako ninalikabidhi mikononi mwako Mungu, ulibariki, uniwezeshe mimi ninalifundisha, wezesha na hawa watumishi wa Mungu wanaolisikia, liwabariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma katika kitabu hiki cha Luka. Kitabu cha Luka, mwandishi ni Luka mwenyewe. Ni Luka mwenyewe ndiye ambaye ameandika kitabu hiki ambacho kinaeleza maisha ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya vitabu vya Agano Jipya, hiki kitabu cha Luka ni kitabu cha muhimu sana. Tena ni kitabu cha wasomi. Kinaitwa kitabu cha wasomi kwa sababu aliyekiandika Luka alikuwa ni msomi. Ni msomi. Katika wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walimfuata, Luka alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa amesoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaona ndani ya sura ya kwanza na mstari wa 24.
Na 4 huko iko inatuambia habari za mwanamke mmoja ambaye anaitwa Elizabeti. Elizabeti anatuambia ya kwamba Elizabeti akatawa. Somo letu leo litalenga kuhusu watawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama kutawa. Kutawa ni lazima tuwe tunafundishana wakati tunapokuwa katika huduma kama hizi za maombi. Ni lazima tufundishe watu habari au neno linalohusu utawa, kwa sababu Mungu anatawisha watu wake. Lakini pia kuna watu ambao wako wanajitawisha na kuna watu wanatawishwa. Aina tatu za utawa hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kuna utawa wa kutawishwa na Mungu, kuna utawa wa mtu kujitawisha mwenyewe, na kuna utawa wa mtu kutawishwa na watu. Watu wanakuambia kwamba ikaa hapo mpaka pale tutakapokuambia. Mtu anatawishwa na watu wengine. Mtu anaweza akatawishwa hata ni kiongozi wake wa chumba bila kujua. Mtu anaweza katawishwa hata na mume wake. Mume wako wa nyumbani anaweza akakutawisha. Atakutawisha kwa namna gani? Tutaanza na habari za kutawishwa. Mtu unatawishwa na watu wengine. Mfano kama vile mwanamke angaliki ameolewa au amefunga ndoa. Sasa wanakuambia kabla ya kwenda kwa mume wako unakaa ndani ya nyumba. Mfano wanakupangia wiki nzima, siku 7 uko ndani ya nyumba, hautaona mume wala hautaona watu marafiki zako. Utakaa ni wewe na sijui na mama yako mkwe, au unaweza ukakaa na bibi yako, mfano mzaa baba yako au mzaa mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakupangia ya kwamba utakaa humu ndani siku 7, ile ni kutawishwa. Ile ni hali ya kutawishwa. Hata kurendera, mwanamke kama amerendera, hata kama hujafunga ndoa umerendera, bado unaenda kufichwa. Unaenda kufichwa sehemu chumbani kabisa, watu wasikuoneone. Ile nayo ni hali ya kutawishwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hali ya kujitawisha, mtu anaweza kajitawisha kwa namna gani? Kama vile mzazi amezaa, amejifungua mtoto, na kabla mtoto hajatoka nje, tunaona wazazi wengi wanakuwa katika hali ya kujitawisha, wanakaa ndani mpaka sijui miezi 3, wengine mwezi mzima, yuko ndani, iko anachunga mtoto. Ni mzazi, hawezi kutembea, hawezi akaenda sokoni, haruhusiki kwenda sokoni, haruhusiki kwenda kuvilio, haruhusiki kwenda kumasherehe, bado angali ni mzazi. Ile nayo ni hali mojawapo ya kujitawisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hali ya kujitawisha, tunamuona huyu mwanamke Elizabeti jinsi gani amejitawisha. Yeye alijitawisha, Mungu hakumtawisha Elizabeti, hapana. Katika Biblia yangu inasema ya kwamba Elizabeti baada ya siku zile, hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Abechangi wema.
Amen.
Tunaona Elizabeti anatawa, na kisa cha Elizabeti kutawa ni kwa sababu alipata mimba, na wakati alipopata mimba aliona hivi tayari mimi nimeshakuwa ni mzee mkongwe ambaye nilikuwa sitarajii ya kama ninaweza nikabeba mimba tena. Aibu ikamwingia Elizabeti. Wakati aibu ilivyomwingia Elizabeti, watu watakuwa wanamchekacheka. Hii, ona kile kizebwa kinabeba mimba.
Kile kizebwa kingali kinabeba mamimba. Ile aibu ile ndio ilisababisha Elizabeti atawe. Biblia inasema akajificha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akajificha watu wasimuoneone. Wakati alipojificha, alijificha miezi 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miezi 5 mtwa iwisa lumbaka acheme. Elizabeti akajificha kwa sababu watu ni jinsi gani walimshimanga. Wewe uko tasa, utabebaka mimba siku gani? Sijui walimsema vya mingi sana. Lakini baada alipobeba mimba, ile hali kama ya aibu ikamwingia, akatawa miezi 5. Alitawa, alijitawisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko na watawa wengi ambao wako wanajitawisha. Wako wanajitawisha. Watawa, utasikia mtawa iko kukitanda na huku anatumia simu, na huku iko na chat. Ile ni kujitawishi, ile ni hali ya kujitawishi. Mtawa iko ukitanda bado iko na chat. Mtawa iko ukitanda iko na anacheza nini? Anacheza kange. Kule Lugufu kulikuwa moya dada, siwezi mtaja jina, alikuwa anatawa miezi mingapi? Miezi 3. Lakini tulikuwa tukifanya, tukitoka kwa masomo tunafikia mpaka kuchumba maombi. Tukiingia tu tunakutana yeye na wachungi wake pale, wako wanacheza oro. Wako wanacheza oro. Mtawa iko anacheza oro. Anajitawishi. Mumaombi hapana nje, mumaombi. Ile ni hali ya kujitawisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huruma.
Leo tuko na watawa wengi, unaona tu mtu akivunjwa tu miguu anaanza anataka kutawa. Hapana, watawa leo wako wanakula mabukali. Utasikia mtawa anatawa miezi 6, mtawa anatawa miezi, anatawa mwaka, iko mkitanda. Lakini ukiuliza iko anakula bugali. Anakula mahamburger, anakula machikeni, anakula nyama, anakula shingo ya kuku. Ni hatari. Mtawa kwa siku anabadilisha vyakula kama nini? Maana mniletee ndizi, mniletee andazi, mniletee chapati, mniletee mikate, mniletee wali. Mtawa huyu ambaye ametawishwa na Mungu hawezi kubadilisha programu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watawa wanaofunga mwaka kitanda wengi wako wanatudanganya, wako wanakula bugali. Batawa wako wanakula. Mtawa hawezi kula bugali ambaye iko na nguvu za Mungu, mtawa ambaye iko na roho ya Mungu ndani yake, mtawa ambaye ametawishwa na Mungu hawezi kupenda kukula bugali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawa anapungukiwa na nguvu. Wakati unapoanza kutumia vyakula vigumu, utapungukiwa na nguvu, utakuwa unasinzia sinzia, utashindwa hata kuombea mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utakuwa na hali ya kupoteza ndoto ambazo utakuwa ukiziota, kwa sababu umeshapenda kukula vyakula vigumu. Amen. Pia utapatia mlinzi anayekuchunga kazi ya kupeleka kuweze. Jamani, batawa, mkianza kukula mabugali kila leo utakuwa unapata choo. Mkianza kukula vitu vigumu, mawali sijui manini sijui miswaka miembe elele, bachungi wapata magumu, batakuwa banaenda kuweze watawa, bengine watakuwa wanaarishia kuvitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, somo letu linahusu sana watawa. Mtawa hatakiwi kuwa mtu wa kukula chakula kigumu. Mtawa ni mtu wa kukula chakula kiteketeke, uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawa ni mtu wa kukunywa chai. Mtawa ni, alafu tena hivyo vyakula hivi vinapimwa, vinapita kwenye kipimo. Usikule chakula cha kuzidisha. Ile kipimo ambayo Mungu alikupimia ndo unatakiwa kutumia hicho hicho, usizidishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunawapatia walinzi kazi Baada ya siku 2 unaanza kubadilisha programu ya chakula, sio vizuri. Ukisikia tu hamu ya ndimbaku, kule kwetu Afrika kulikuwa mandimbaku, unaagiza mlinzi, mbona mnitafutie ndimbaku, mbona mtafutie vitumbua? Hapana. Mungu anabadilisha programu ya chakula, leo nitakula chicken. Hapana, mtawa haiko mtu wa kukula kula. Utawa ni mafungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawa ni mafungo. Leo utakutana mtawa, Mungu alikuwa anakupangia programu nzuri, lakini unakuja kuibadilisha. Unabakiza mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja unakutana mtu unabadilisha programu, unaanza kukula ovyo ovyo. Bumaembe unaanza kuagiza. Kula Afrika watawa mingi balikuwa wanaagiza bumaembe. Ayendele mchu angawa amaombi babe asadaka ya mchu maombi. Ebi asabwela mchungi ni wakaenda imu ikubadili yao mochicho njegere oyo badili embe ole ndushishi. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Hizo ni hali za mojawapo wa watawa. Bwana Yesu atukuzwe. Mtawa hatakiwi kuwa na kula ovyo ovyo. Utajikosesha program, utaharibu mpango wa Mungu na wewe utajipunguzia nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Pia hautakuwa naota ndoto. Utaota ndoto kweli, lakini utajisahau kwa sababu umeshaanza kushiba. Mtawa hatakiwi kuwa mtu wa kukula na kushiba. Ndio maana Mungu iko anampangia mtawa programe. Ndani ya kitabu cha Biblia ni vitabu viwili tu ambavyo vinaeleza habari za utawa. Kitabu hiki cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 24 ambacho kinatuambia kwamba Elizabeti alitawa. Kutawa kwa Elizabeti ni kwa sababu ya kuficha aibu za watu, kwa aibu yake mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo Biblia inavyosema. Na kitabu kingine ni kitabu cha Ezekieli ambacho kinatuambia mrorongo au mtiririko wa Mungu kumtawisha Ezekieli. Hebu tuone, Ezekieli alitawishwa na Mungu, lakini tumeona aliyejitawisha ni Elizabeti. Na sisi hatutakiwi kuwa watawa wa kujitawisha, tunatakiwa tuwe tunasubiria mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyarugusu vyumba vilikuwa vinajaa, utakutana watawa vitanda vitano, vitanda sita mu maombi. Amen, amen.
Amen.
Wengine ukiwauliza umetawia nini, mtu iko anakosa nini pale? Iko anakosa lengo, anakosa shabaha ya kutawa. Shabaha ya kutawa. Tasikia Mungu ananiambia niwe nafagia fagia tu, sijui mkanisa. Wengine nasema Mungu ananiambia niwe ninasongea wachungaji bugali. Amen. Kuko mtawa litawa akatoka. Kuuliza shabaha iko nasoma katikati ya watu, eti Mungu alimwekea kitanda au anasongea wachungaji bugali. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Shabaha ya Mungu kukuweka kwenye kitanda lazima umuulize. Usitoke kukitanda bila lengo, bila shabaha. Shabaha ya Mungu kukuweka kitandani haiwezi kakosa, lakini watawa wa mingi wanakosaka shabaha. Amen, amen.
Amen.
Mungu kukuvunja miguu, Mungu kukushika na nguvu zote, nguvu za mingi, haijawa ndo shabaha ya kusema kwamba unataka kutawa. Hapana. Lakini leo mtu akianza kuyumbayumba eti anatawa. Mtu akitaka sijui miguu inafungwa, anataka kutawa. Hapana. Mungu hajasema na tusikuwe tunamtanguliza nani? Mungu. Kama Mungu hajashusha programu yake, hatutakiwi sisi kupanga programu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mungu apange program. Na Mungu anapangaga program kutoka kwa wewe mtawa mwenyewe. Hapana maujumbe kutoka kwa watu wengine. Hapana maujumbe kutoka hata kwa kiongozi wako. Ujumbe wa Mungu kukuweka kitandani, Mungu anashusha programu zote Kupitia wewe mwenyewe, atakaye kuchunga, atakayekuwa mwandishi wako, atakayekuwa protokole wako wa kukupikia chakula, atakayekuwa na kufulia vyote, chakula utakachokuwa na kikula, Mungu anashushaka hizo programu zote kupitia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaharibu sisi viongozi watawa wanapotawa, ndo pale sasa tunaanza kupanga programu. Mtawa leo atakula chakula hiki, mtawa leo anatakiwa apikiwe ndizi na maharage. Mungu hajasema kama atakula ndizi na maharage. Inakuwa ni vigumu, tunakuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Neno letu ni utawa, kutawa, kutawishwa na Mungu. Lazima tutawishwe na Mungu. Amen.
Amen.
Leo watu wanakuwa wanajiita ni watawa. Utasikia ukimuuliza ulitawa miezi ngapi, aseme wiki moja tu, na yeye anajiita ni mtawa ambaye alitawa. Ukiuliza wenyewe Mungu alisema na yeye, hakuna hata kitu kimoja. Inakuwa sio vizuri. Mungu, lengo la Mungu kukuweka hiyo sehemu au kitandani, Mungu hajakosea, anakuwa na program, anakuwa na lengo, Mungu anakuwa na shabaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ezekieli sura ya 4. Lakini pia tuko na watawa. Mtawa unapotawa haijawa ndo iwe sababu ya kupelekesha wanaokuchunga. Watawa wengi wanakuwa na katabia kakupelekesha wanaowachunga. Hata kama akitoka yeye hataki tena kupika, hataki tena kupanda jikoni, hata maji ya kuoga anataka waende mpangia bafuni. Chakula yeye ndo aswa tana ete ale mtawa huyu. Mungu hajakunyang'anya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtawa unayetawa na nguvu za Mungu, wakati unapotoka, wakati wa kutoka au wakati wa kutolewa, ni lazima umwambie Mungu akuchagulie mtu sahihi, mtu sahihi, mtu ambaye amejazwa nguvu za Mungu, mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, atakaye kupaka mafuta kichwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaye kupaka mafuta kichwani, yule atakaye kubariki, yule atakaye kuwekea mkono. Sio kila mchungaji ndo anaweza akakubariki, sio kila mchungaji ndo anaweza akakuwekea mikono juu. Hapana, ni Mungu peke yake ndo akuchagulie mtu sahihi atakaye kubariki na kukumwagia mafuta, kwa sababu zile baraka zake na zile nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yake ni lazima zitakuambukia na wewe kidogo. Lakini leo watawa wengi ambao tuko nao na ambao wako wanatawa wamekuwa na kuchukua mtu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sifa. Yule mtu alikuwaka kiongozi, yule mtu aliwahi kuombea watawa. Hata na mimi siku nikitoka nitasema tu ni yeye ndo atakuja kunibariki. Hapana. Lakini pia kuko wachungaji wengine, mtawa akitawa kwenye chumba chako cha maombi, yule yule mchungaji ndo anataka afanye huduma yote. Hapana. Mungu kama hajakuchagua hautakiwi kumfanyia huyo mtawa huduma. Ni lazima kama Mungu alimchagua mtu, ni lazima awe huyo huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyarugusu kuna mtawa ambaye tulichunga, sitaki kumsema jina. Wakati alipotoka huyo mama huyo, mimi nilikuwa ni katibu wake. Wakati alipotoka, mimi siwezi nikasahau. Kanisa likasema ya kwamba hapana, haiwezekani mtu wa lingine kanisa Aje kumwagia huyu mtu mafuta. Tukasema lakini sauti ya Mungu imemchagua mtu fulani, na kama mkienda kinyume basi tumwachie Mungu. Wakapinga, wakaandaa sherehe, siku ikafika, siku imefika, watu wameanza huduma. Ile wakati wa kwenda kumchukua mtawa atoke sasa aende kufanyiwa ibada la mabarikio, mtawa kakauka ndani. Mungu iko anasema na mtawa aseme mpaka yule mtu niliyemsema ndo atakuja kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtawa alikauka. Watu wa kanisa, viongozi walisimama na kuomba misamaha, lakini ilishindikana. Mume wake akasimama akaomba msamaha, ikashindikana. Sisi wote tukasimama tunaomba msamaha. Kule ngoma iko napigwa, wimbo wa kutoa mtawa nje, huko naimbwa, mtawa anasubiriwa, huku mtawa amekauka. Tunashindwa nini cha kufanya? Lakini ilibidi yule ambaye alikuwa amechaguliwa ndiye atakayemwagia mafuta kichwani. Akapigiwa simu, alichukuliwa na pikipiki mpaka pale kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati alipokuja na kuingia kwenye maombi, na tukaanza maombi kwanza ya msamaha, baada sasa tukamsihi Mungu, mtu ambaye ulimchagua tayari ameshakuwa hapa, tunakuomba Mungu umfungue mtumishi wako sasa. Ndo Mungu akasikia maombi. Kumbe mtu imana makolo mashikangolwa mtu ashiambuka abe changiwe mianya ya mwene ombe.
Amen.
Mto angatana sobolwa na mwene ombe ni bono iyo shichile ono mtawa mauta tamu olwe. Mwene ombe angasobola wakimtu abe ukyunos. Apana ni bolo mbakina shibe kiongozi weno kanisa na mtawata welano ane inoso etene uduma lombakanikyo eta eteyo ope abe changiwe.
Amen.
Botawa tabole bibyo. Utawa sio hivyo. Utawa ni Mungu peke yake ndo anachagua mtu ambaye atakaye mwagia mafuta yule mtawa. Amen.
Amen.
Ezekieli sura ya 4 mstari wa 4. Tuone utawa wa kutawishwa na Mungu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 4 mstari wake wa 4. Biblia inasema, tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake. Kwa kadiri hiyo utauchukua uovu wao, maana nimekuagizia miaka, kwa maana nimekuagizia miaka ya uovu wao iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 360. Ndivyo utakavyouchukua uovu wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona Mungu anamtawisha nani? Ezekieli. Siku ngapi? Siku 300 na ngapi? Na 60. Ala miechenga hivi. Siku 360. Ezekieli Mungu anamtawisha. Kumbe tunaweza tukatawa, haiko tu kwa sababu ya uovu wangu mimi, haiko tu kwa sababu ya uovu wa eti kwa sababu ya dhambi zangu. Kumbe hata Mungu anaweza akakutawisha kwa sababu ya maovu ya nyumba yako yote, au unaweza ukatawa kwa sababu ya kanisa, maovu ya nini? Ya kanisa. Unaweza ukatawa kwa sababu ya kusimamisha kanisa. Unaweza ukatawa kwa sababu ya uovu wa mke wako, maovu ya mke wako yamezidi. Unaweza ukatawa kwa sababu ya uovu wako mwenyewe. Yote inafanya nini? Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anamtawisha Ezekieli, anamwambia ya kwamba wewe Ezekieli, wewe utatawa Siku 360. Na shabaha ya kutawa kwako ni kwa sababu ya kuzibeba dhambi za nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu iko anamwambia Ezekiel aseme utatawa, lakini utalalia ubavu mmoja. Onabasha ubavu mmoja lopanjilomo aiza loandelomo obeke tu walala loandelomo tomokalo. Ezekiel alikuwa hageuki, amelalia tu ubavu mmoja, hageuki ubavu mmoja mpaka siku 360. Olobo omonos. Amen.
Amena.
Tubasha. Bwana asifiwe.
Amena.
Lakini leo watawa wa kwetu, leo watawa wa Marekani bako wanalalia godoro, bako wanalalia magodoro, watao banalalia magodoro, na huku wanasema tunateseka kabisa. Unateseka. Mungu anamwambia Ezekieli ulale ubavu mmoja kwa siku 360, ubavu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia haijatosha, Mungu anamwambia Ezekieli aseme haijatosha na bado, hata kama umemaliza hizo siku 360 ungali utatawa tena. Kumbe mtawa anaweza akatawa tena tena na tena. Amen.
Amen.
Otawa tena na tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujiandae, tujiandae tatwara lingeli tawa. Kumbe unaweza ukatawa tena na tena. Mungu anamwambia Ezekiel aseme utatawa tena kwa sababu ya kuchukua maovu ya watu wengine. Tuone 6 inasema tena, utakapozitumia hizo, msikie tena kisa anasema tena, utakapozitumia hizo utalala kwa ubavu wako wa kulia. Ina maana zile siku 360 zilikuwa ni ubavu wa nini? Wa kushoto. Ndo alilalia ubavu wa kushoto. Taoli kalo, taoli lala na nkongo, taoli be aendase ni wola lelenda. Ale luandelo monos oba wa maji. Hakuna kulalia tumbo, hakuna kulalia mgongo, hapana. Ni mkono tu wa kushoto, siku 360. Biblia tena inasema aseme tena, utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kulia, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja. Nimekuagizia. 7 inasema nawe utauelekeza uso wako uelekeze kuzingirwa, utatoa unabii juu yake. Na tazama, nitakutia pingu. Benuo enga enga. Tazama, nitakutia pingu. Mungu amotenda na Ezekieli aseme, tazama, nitakutia pingu, wala hutageuka toka upande mmoja hata upande wa pili, hata utakapozitimiza siku za kuzingirwa kwako. Pia ujipatie ngano vyakula. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Butawa hii tomuina na butawa, lakini boni butawa abachangiwe.
Amen.
Leno itenda nebo inyokwa ya butawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, mtawi iko kitandani huko na huko unajigeuza huku, unajigeuza huku, mara tangobe ya Rosa Mwando watangu itengelo wa engo watango ya Marta Mwaipaja watango tenga engo. Yei Ezekieli Anakaa siku 40 tena. Biblia inasema eti kwa siku moja ni siku ngapi? Mwaka mzima. Anakaa mkono wa nini? Wa kulia. Lakini watawa wa siku hizi, unaona mtawa iko anaweka kwanza taarabu mu maombi, anacheza kwanza taarabu. Mtawa anaweka kwanza, kama utaweka wa Christina Shusho, unacheza navo, unacheza kwanza huko. Hapana, Ezekieli Mungu anamtawisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula sasa, jinsi tulitanguliza kusema ya kwamba mtawa ambaye ametawishwa na Mungu hawezi akapenda kukula vyakula vigumu, hawezi kuwa mtu wa kukula ugali. Tuone Mungu anampangia Ezekieli chakula kizuri ambacho atakuwa na kikula mwa hizo siku za utawa wake. 8 inasema hivi, sura ya 9 anasema pia, sura ya 4 mstari wa 9 pale anasema pia ujipatie ngano na shairi na kunde na mbegu na mtama na mawele, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 360 utaula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa, kitapimwa. Maua riziki talini watenda ona tawa. Chakula chako kitafanya nini? Kitapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chakula kitapimwa. Mungu anamwambia Ezekieli aseme uchukue hiki na hiki uchanganye, chukua unga, chukua omba, chukua nini na nini, uchanganye unga na utengeneze mkate. Hapa hakuna ugali hapa. Mungu hajasema ugali. Mungu anamwambia Ezekieli kwamba utengeneze mkate na utakuwa unakula huo mkate kwa hizi siku zako zote 360. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amechangiwe ma.
Amen.
Mungu anampimia, anamwambia aseme na hiki chakula chako kitakuwa kinapimwa, sio kukula ovyo ovyo aliyo Mungu. Ukitawa kitakuwa kinapimwa chakula chako, hautakuwa nakula ovyo ovyo. Mama niletee tartine moja ya ugali. Hapana, hapana, hiyo haitakuwa ni utawa. Tutakuombea msamaha na unasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwa nakuya kupatia baba yako mzigo wa kukutoa hapa kupandisha kuweze kule. Hapana, hapana. Ba mingi wako wanafanya hivyo watawa. Anaanza kula matartini ya bukali. Tena ona shichuka imo yale bela binolonga mo wala ni hata. Mimi ona she. Nishile wepa sui. Mbona mimi yashi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Batawa balono lusuku. Utawa wa siku hizi. Hapendi kukula bugali bwa teketeke. Anapenda kukula bugali bwa jiwe bwa kukomaa. Hapendi kukula tartine moya. Tena nakwambia na ini imeshileleshe. Tashi kalingi tartine zani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jamani, jamani. Utawa, utawa. Tusiwe tunachezea utawa. Tusichezee kutawa. Kama Mungu hajashusha programu ya wewe kutawa, usijitawishe. Utashindwa, utachoka, utaona kama vile umefungwa. Na kweli utawa ni kufungwa. Utawa ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu iko anamwambia Ezekiel aseme, na chakula chako cha siku zote hizi kitapimwa, kitapimwa. Mtawa chakula chake ni lazima kipimwe. Mtawa chakula chake ni lazima kiwe kiteketeke, kisiwe chakula kigumugumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watawa wa kweli tulikuwa tunaona mtawa alikuwa analalia kakubadili kauchi, kakikombe kakubadili kauchi. Mtawa anakula na analala. Mtawa wakati mke wangu alitawa alikuwa anakunywa maji tu, maji na analala, na siku inapita hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawa, programu ya kutoka kwa Mungu. Mtawa haiko mtu wa kukula bugali. Mtawa haiko mtu wa kukula vitu vya nguvu. Mtawa haiko mtu unaanza kubadili marowe. Eh? Mtawa muhimu ela blanketi tena ni wale mekango kumbe mwilela chake mbombo. Mtawa watawa nusu. Kumbe awagiza mahambaga oo bechu itena ni mtawa ni mafungo ino yose inga. Kumbe ambaga chimolewa mengo ya mtawa. Iko nakula mahambaga mkitanda cha mtawa. Sisi tunazania labda mtawa iko mkifungo, lakini kumbe machikeni ndo iko na yakula. Ni huruma tu, ni huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni huruma. Mungu anamwambia Ezekiel aseme chakula chako kitapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake, nawe utakunywa maji kwa kuyapima. Nawe utakunywa maji kwa kuyapima. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtawa anayetawa maji ya kunywa yatapimwa. Mungu anamwambia Ezekieli. Lakini mtawa anaomba maji, wakimletea kachupa kamoja akunywa, iko naona kama vile wanamnyanyasa. Anamwambia ndo solution tamo mobosatu hii eno posha wino. Hapana. Aseme na chakula na maji yatapimwa. Maji ya mtawa anayokunywa yanapimwa. Taleli ikiwa cha kombe utawa. Mtawa sio kujaza kikombe chote cha maji. Mtu mwenye kwa kitanda ni mateso. Tusivamie vamie utawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawa ni mateso. Utawa ni mateso. Sio kwa sababu tunavunjwa kiuno tunataka kutawa. Na wakati unajua hautakuja kuweza program za Mungu. Inakuwa baada ya miezi 2 kuna baki mwezi mmoja unataka kuvunja program ya Mungu. Mungu atakupiga fimbo, Mungu atakuadhibu. Utatoka umeshakuwa kichaa mtawa. Kesho mlinzi anasema labda mlinzi hakuchunga mtawa vizuri, labda mlinzi hakufanya hivi, mzigo wote unaangukia mlinzi. Hapana, abile mwisu kama akio. Mungu ambwele waso likubadili ya kombe, lakini leshili yoitole nkombe mikombe ya plastiki ole wetoka bibi le mikombe bya molo. Unakutana mtu akikunywa kile kikombe na anarizika kabisa. Unakutana mtawa kachupa kamaji aka kadasa ni kota na maliza. Hapana. Mungu anasema aseme na maji utakayokunywa yatafanya nini? Yatapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunatakiwa sisi kabla ya Mungu kutushushia programu za utawa tumuulize, tumuombe, tumsii. Je, Mungu kweli huu ni utawa ambao umeona kwamba mtumishi wako awekwe kitandani? Tunaomba ushushe programu zako. Tunaomba tutembee na programu zako. Hapana kuvuruga utawa. Utawa sio kitu cha mzaha. Hata sisi viongozi tunaharibisha watawa. Tunaanza kuwapangia mabugali wanakula.
Tunawapangia vyakula vigumu ambavyo Mungu hajawapangia, tunawapatia. Tunasema Mungu akiunua msamaha nose na ungwe Mungu akioola. Hapana, tuko tunaenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Biblia nasema na maji ya kukunywa kwako wewe mtawa yatapimwa. Wewe mtawa na maji yatapimwa. Hivyo ni vyakula vya watawa. Sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake, nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya machonde yatokayo katika mwanadamu. Bwana asema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni habari za Ezekieli kutawa kwake. Ezekieli anatawa kwa sababu ya kuchukua dhambi za Israeli. Ni jinsi gani nyumba ya Israeli ilimkosea Mungu, ikabidi Ezekieli atawe. Mungu iko anamwambia kwamba maji yatapimwa. Atiso la maaki mbotawa lelibwela mwene ombe au kabele pemo omango sola maaki mepemo bene omango lebilewa bene. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie na kitabu cha Mathayo. Tumalizie na kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wake wa kwanza. Tusikie jinsi anavyotuambia hapa. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza hadi 4. Mwokozi wangu ni mwamba bora, hadi kama milima zaniletea amani tele na mibaraka daima. Katika mwamba ni raku, baraka tele kutoka juu. Na kaumoni na starehe ni heri sana milele. Katika mwamba ni raku, baraka tele kutoka juu. Na kaumoni na starehe ni heri sana milele. Amen.
Amen.
Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 4 inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Yudea na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. 4 inasema, naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Hapa 4 ndo ninataka nigusie ya kwamba Yohana wakati alipokuwa katika nyika akihubiri, tunamuona Mungu anampangia programu. Siku moja nikafundisha habari za kanzu na mkanda, ule mkanda ambao tunakuaga tunaufunga kiunoni. Ule mkanda uko na shabaha yake, sio kufunga funga tu mikanda kwa sababu ni kufunga. Hapana. Shabaha ya ule mkanda, nilisema ya kwamba ule mkanda ni Kiashirio cha kusema wewe umefunga, ni kufunga, ni funga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamuona Biblia inasema ya kwamba alikuwa amefunga mkanda kiunoni wa singa ya ngamia. Tukiona hii singa ya ngamia ni ile kamba ambayo inafunganga ngamia, kila mtu anajua ngamia hapa. Na hii kamba hata ng'ombe zinafungangwa hii kamba, zile ng'ombe za kulima. Hii kamba inakuwaga ngumu sana, na ndo maana unatakiwa wakati unapokuwa katika kufunga ufunge mkanda kiunoni, kuashiria kwamba uko katika funga, hautakula hautakunywa. Sasa tunaona Yohana naye alikuwa amefunga ikamba kiunoni, kutuambia ya kwamba amefunga, yuko katika jangwa, hakuna chakula, yuko katika funga, lakini Mungu wa rehema anampa chakula. Hapa hakuna cha ugali, hapa hakuna cha nyama. Mungu anamwambia aseme, utakuwa na kula chakula chako nzige na asali ya mwitu. Kila mtu anajua asali ilivyo. Asali ni teketeke, asali haiko ngumu kama ugali. Mungu anampangia kipimo cha Yohana atakachokuwa anakula wakati alipokuwa akihubiri katika jangwa. Anamwambia utakula nzige na asali. Neno letu la leo linasema kuhusu utawa. Ni namna gani mtawa anatakiwa kuishi katika utawa na kumaliza siku zako zote za utawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima wapendwa wa Mungu, lazima tuwe tunasubiri wakati wa Mungu. Tusijitawishe, tusijitawishe. Tunapojitawisha ndo pale matatizo na magumu yanatujia. Unaona mtawa angali kwa siku mbili ametoka, unasikia mtawa amerendera. Siku mbili mtawa ametoka, unasikia mtawa amebeba mimba. Huyo alikuwa amejitawisha, alikuwa amejitawisha. Unasikia mtawa siku mbili anaanza kupigana kubomba. Unasikia mtawa siku mbili anaanza kuiba vitu vya watu. Huyo alikuwa ni mtawa wa kujitawisha. Leo unasikia mtawa angali siku mbili, kama alikuwa na mume, mtawa siku tatu anatoka nyumba wake, abenga mtawa. Hapana, mtawa haiko hivyo vituko vyote. Watu wanakutegemea, watu wanajua ya kwamba wakati utakapotoka mtawa tu utakuja kubadilisha taifa, utakuja kubadilisha nyumba yako. Ukitoka mtawa utaleta baraka ndani ya kanisa, utaleta baraka ndani ya familia, utaleta baraka ndani ya nyumba yako, utaleta baraka ndani ya watoto wako, utaleta baraka ndani ya majirani zako. Lakini leo watawa wanaotawa ni hatari, ni laana tu ndo wanazoleta, laana tu na mikosi. Akiingia tu mnyumba imekuwa ni mikosi, mikosi, mikosi. Lakini tunategemea wakati utakapotawa, wewe unayenisikiliza, wakati utakapotawa, tunategemea nyumba yako iwe na baraka, tunategemea watoto wako wawe na mafanikio. Wakati utakapotawa, wazazi wako wawe na baraka. Tunategemea utawaheshimu wazazi wako. Lakini mtawa anatawa anatoka, hakuna hata heshima kwa wazazi, hakuna hata heshima kwa viongozi wanaomuongoza. Tutasema ni utawa gani huo? Ila tunatarajia ya kwamba siku utakayotawa au kama bado umetawa, tunatazamia kwamba utakapotoka utakuwa mtawa mzuri, utakuwa mtawa wa baraka. Watu wataweka mikono, watakujia na wewe utawawekea mikono na watapona. Tunategemea katika utawa wako moto wa Mungu Utawaka ndani ya kanisa lako. Tunategemea kwa kutawa kwako makanisa yatakuwa na umoja. Tunategemea kwa kutawa kwako vyumba vya maombi vitakuwa na ushirika. Tunategemea kwa kutawa kwako watu watatubu, watu wataacha dhambi. Tunatarajia kwa kutawa kwako watu watabadilisha tabia zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuombe Mungu. Yoyote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Leo kuna watu wengine ambao wametawa Afrika, wameingia Marekani, utawa wameutupilia mbali kabisa. Utawa wamepoteza kabisa kile ambacho Mungu aliwawekea kitandani. Wengine hawataki hata kabisa kama wanaweza wakakumbushwa kuhusu mambo ya utawa. Mwingine anaona ukimwambia kuhusu utawa kama vile uko na mtukana, lakini ulitawa. Lazima tu tukwambie kwamba ulitawa na tuko na ushuhuda wako ambao umeshuhudiwa na wachungaji wa kanisa yako, umeshuhudiwa na watu wa kanisa yako, mashahidi walishuhudia kuhusu kutawa kwako. Wakati ulipotolewa nje, kulikuwepo mashahidi ambao walishuhudia kazi ulizozifanya katika kitanda cha utawa. Lakini leo hautaki kumrudilia Mungu. Watawa wamepotea, hawataki kuonekana, wamepotelea masheke, wamepotelea masababu, wamepotelea manjia zisizojulikana, wamepotelea manjia ya kurendera, wamepotelea manjia ya uzinifu, wengine wamepotelea mumanjia ya kukunywa pombe. Watawa. Leo ni kuombe uwe mtawa unayenisikiliza, urudie kwa Yesu. Njoo urudie kwa Yesu, bado utawa wako Mungu anataka kukutumikisha, kwa sababu ulifichwa sirini na Mungu wa mbinguni, na ukawekwa kabisa wakfu, ukamwagiwa mafuta na watu wa Mungu. Hayo mafuta Mungu anayahitaji. Mungu anayahitaji uyachemshe tena, uchemshe vipaji na karama ambazo Mungu alikugawia wakati wa kutoka kwako kwenye kitanda cha utawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, watosha na waenea. Bariki kila mmoja, bariki watu wako ambao wamesikia neno hili linalolenga watawa. Kweli Mungu, kuko watawa wengi ambao wameharibika, watawa wamepoteza vipaji, wamepoteza karama ulizowagawia, wengine wamepoteza kabisa. Mungu, ingelikuwa heri uwasamehe tu, uwahurumie, uwarudishe katika zizi lako. Wengine hawaombaki tena, watawa walishapotea, hawaombaki tena. Ukimwambia vya kuomba ndiye anakuwa wa kwanza kutukana. Ukimwambia vya kuomba ndiye anakuwa wa kwanza kukusema vibaya. Lakini Mungu, tungeliomba, tembelea kila mtawa mahali alipo, yule aliyeonja utawa, yule aliyeona mateso ya kitanda cha utawa. Yesu, popote mahali alipo, umurejeshe Bwana, umurejeshe Kristo katika nyumba yako, umurejeshe Bwana katika kanisa, umurejeshe Bwana katika chumba cha maombi, umurudilie tena Mungu, useme na yeye. Tazama, ameibiwa vitu vingi, ameibiwa ndoto, ameibiwa vipaji vya kuomba, ameibiwa vipaji na karama vya kuponyesha. Yesu, ingelikuwa heri, tembelea kila mtawa mahali alipo, yule aliyemwagiwa mafuta ya utawa. Yesu, mtembelee peke yako, mtembelee.
Akavaa vazi la utawa. Peke yako mtembelee Yesu, umwambie neno moja ya kurudia kwa ajili ya kazi ya utawa uliyemwekea kitandani. Asante Baba, kwa sababu utatenda yote kwa mapenzi yako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.